Viongozi wa jamii ya Ateker kutoka mataifa ya Kenya, Uganda, Sudan Kusini na Ethiopia wamekongamana mjini Lodwar kushuhudia uzinduzi wa baraza la viongozi wa Ateker watakaoongoza shughuli ya uwiano na utangamano wa jamii zinazoishi mipakani kutoka mataifa haya. Akizindua rasmi kongamano hilo la siku tatu, waziri wa Jumuiya ya Afrika Mashariki na Maendeleo ya Maeneo Kame nchini Beatrice Askul anasema ipo haja ya kuwepo kwa baraza hilo kutoka mataifa haya ili kuweka mikakati ya kudumu ya amani na kuimarisha maendeleo mipakani mwa mataifa hayo. Vita vya mara kwa mara na mauaji yamekuwa yakishuhudiwa baina ya jamii za Ateker kutokana na wizi wa mifugo, swala ambalo limechangia maeneo hayo kusalia nyuma kimaendeleo.
Decided to come together to form a group that will be actually under a council. The council that has a secretariat that will work with the governments in pacifying our borders that need peace, in bringing change to our people, in bringing new focus that will change our way of life.
As we embrace other better ways of surviving like any other community around, we need to improve things. The generation that is there right now is a generation that is not the past one. Our forefathers used to speak the language that we are saying now in terms of the let's keep our livelihood as a pastoralist. But again, the world is changing. Climate change is now getting real in our lives.
This is the vision that we have always aspired, that for us to realize and to develop the transformation in terms of socioeconomic development and to guarantee access to development within the region, then establishment of the Ateker Council, which will be followed by innovation in creating Ateker Integrated Development Programs.
It's good when people are seeking for peace. It is paramount because nothing can be done without it.
And we'll invite our communities, the Turkana, the Toposa, the Karamojong, the Iteso of Uganda and Kenya, the Nyangatom of Ethiopia, to celebrate the creation of an institution that will out.